Unataka kwenda kuomba,
Kama unataka teremka chini kidogo.
kama unataka kwenda kuomba.
Kama unataka kuenda kuomba.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Leo niko hapa Milele FM ambayo inafanya ile noise pollution mzuri, si ile mbaya, decibel yake iko sawa.
Hii decibels yake iko ile kiwango inafaa.
Alafu huyu jamaa alikuwa anataka kumwaga takataka pale town, akakumbuka.
Nikafanya namna gani?
Nikaona umekula takataka yako.
Nikaikula.
Kama huwezi peleka kwa litter bin, basi kula takataka yako.
Kula takataka yako. Lazima Nairobi work. Ndio?
Takataka yako ifike mahali kama ni chakula umenunua, mahali pesa yako imefika.
Yes. Wekelea hapo. Wekelea hapo. Mahali pesa yako imefika.
Imefika.
Yes, wekelea hapo. Kuna watu unataka uanze kushika by the way. Kuna watu wameanza tabia ya kudump mademu Nairobi kila wakati. How can somebody dump his girlfriend in the city? Hiyo ni that's littering.
Kwani amekuwa takataka?
See? Ama watu wengine ambao you're just in town, you are thinking rubbish.
Yaani mtu ako town anafikiria ameona msichana anaanza kufikiria takataka kwa kichwa.
Anafikiria takataka. Sio ni mtu anafaa tuwe kwa litter bin.
Au tunafaa tuweke kwa litter bin.
Yes.
Na wanaume msidambu wasichana wenu town.
Imekuwa ni ya mwisho hii.
Utaanza kuwashika. Kama unataka kudampu yeye
Nyumbani.
nyumbani.
Ama atafute mahali, si uliwawekea ile nini? Inaitwaje?
Hizo litter bin.
Hizo litter bins.
Wasiwadambu hapo.
Kwa nini huwezi wachukua hapo jioni?
Nimchukue mpeleke Dandora.
Uchukue peleke Dandora.
Sawa, hiyo tutaangalia.
Yes.
But ile kitu nawaambia ni kwamba kila mtu aweze wajibika. Kesho ni mazingira day, kila mtu atoke. Kama wewe ni mwanaume utoke na familia yako, kama uko na bibi.
Yes.
Na usikuje kudambu town, mkuje msafishe
By the way, uliona Kilgoris vile watu wanagongwa na cholera wewe?
juu ya uchafu.
Uliona juu ya uchafu.
So Nairobi we must lead.
We must lead.
Na pia ukigongewa mayai tao, uhakikishe umegongewa mayai ambayo ni safi, na hiyo tomato sauce hujui imetoka wapi.
Na si mayai peke yake. Ukigongewa, okay, ni sawa.
Ukigongewa usigongewe.
Usigongewe tu. Ndio.
Unajua kuna siku nilipata complain, jamaa ako kwa lodging na ana complain juu ya mwenye lodging yako na baa chini kwamba inapiga kelele.
Kama sio bange kuja. By the way, na sasa kuna hizi kanisa ziko kwa estates zinafaa cheze decibels ya ngapi? Na hii kitu ni kama utaanza kupatia.
Unajua, wacha nikwambie. Unajua hii Friday ni cooperation ya makanisa sasa. Kwa sababu imekuwa too much.
Yes.
Yaani hata kama tunatafuta Yesu. Yaani Yesu tunamtafuta na kelele usiku mzima.
Watu hawalali.
Unajua kuna kitabu ya Matthew chapter 6 verse 4
Matthew chapter 6 verse 7 inasemaje?
inawaelekeza vizuri.
Yani hauna memory verse?
Na mpaka inasema kama unataka kwenda kuomba,
Kama unataka teremka chini kidogo.
kama unataka kwenda kuomba, ingia kwenye nyumba.
Kama unataka kuenda kuomba, ingia kwenye nyumba, ni kwenye ofisi, ni kwenye choo, ni kwenye sel, ingia wapi?
Hapana. Ingia kwenye nyumba yako, uingie kwa room, hata bedroom.
Kisha baadaye hata bedroom, ni jikoni, ni sitting room, tumesema wapi?
Hapana. Hata kwa bedroom.
Hata kwa bedroom.
Ujifungie.
Ujifungie, kujifungia, sema kujifungia. Somebody say kujifungia.
Ujifungie. Ujifungie.
Ujifungie.
Na uombe pole pole kwa siri.
Uombe, uombe ni kuimba, ni kucheza, ni kurukaruka, ni kuomba.
Ni kuomba.
Kisha baadaye uombe kwa siri, ni kwa kuambia watu, ni kwa kutangazia jiji, ni kwa kuweka kwa TikTok.
Uombe kwa siri. Hapana. Hapana. Kwa siri.
Kwa siri, ehe.
Na Mungu asikiaye.
Na Mungu ni nyanya yako, ni mama yako, ni nyanya yako, ni babu yako, ni nani?
Hapana. Ni Mungu ambaye asikiaye.
Ni Mungu ambaye asikiaye, afanyaye nini?
Asikiaye.
Afanyaye nini? Teremuka chini kidogo.
Asikiaye kwa siri.
Kwa siri ni kwa kuambia watu, ni kwa kupiga kelele, ni kwa siri.
Hapana. Mungu asikiaye kwa siri na atajibu maombi yako.
Atajibu. Sadaka tafadhali.
Watu watoe nini?
Matoleo ya ihari. Ni sawa wewe.
Na kwa hayo.
Tumeshukuru man.